Suala hapa liloulizwa ni kuwa yeye ameenda sehemu kufanya kazi kwa contract ya muda maalumu, ni miezi 5 au kwa mwaka, sawa. Sasa yeye nia ya kwenda pale ni kufanya kazi contract kwa muda maalumu. Je, afaa kuoa kwa lengo la kuwa yeye ajistiri, ajishikilize kwa zile siku ambazo kwamba yuko pale? Tupo hapa. Mimi nimekwenda sehemu kufanya kazi, umeenda Saudia au umekwenda Ulaya au umekwenda Tanzania, contract ya miezi fulani. Je, wewe wafaa kuoa kwa nia, mimi namuoa huyu, lengo na madhumuni ni kwa ajili kustiri kwa huu muda ambao nitakuweko hapa miezi 5 au mwaka mmoja, kisha nitamuata? Jawabu, ikiwa wakati wa kuoa utaozeshwa kwa namna hiyo kwamba nimekubali kumuoa fulani kwa muda wa miezi 5, hii ndio itakuwa ndoa ya muta. Ndio ndoa aliyoikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoa ya muta ni wewe umuoe mwanamke mkubaliane kwa muda kwamba ule muda ukifika ndio talaka yenu. Upo? Yaani mimi nakuoa wewe kwa muda wa siku 2. Ikifika siku 2 haina haja kwamba nishakuata, automatical ile period uliyoiweka wewe ikifika ule mke ashatikika. Hii ndio ndoa ya muta. Lakini kama la, wewe katika moyo wako wamuoa, nia ni kumuoa siku 2, lakini hukutaja wala hamkukubaliana, wewe lengo lako wate mimi nimuoe, hizi siku niko na yeye hapa, hizi siku mimi niko na yeye hapa, hata niliezare, nikiondoka nitamuata. Tuko sio nikiondoka ushatikika, nikiondoka nitamuata. Hiyo ndoa ya sihi, lakini hiyo hukumu wewe na Mola wako atakwenda kukuhukumu. Lakini ndoa ya sihi. Ama ile ya kwanza ni kwamba mimi fulani, mimi Izudin Alwy. Tena ndoa ya muta ni yeye mwanamke hujiozesha, ukwambia mimi fulana nimekubali kujiozesha wewe kwa muda wa nusu saa, hukuteza na shere. Na wewe mwanamume useme na mimi nimekubali kukuoa wewe kwa muda wa nusu saa. Ikipita nusu saa, hata kama uko bado huyamaliza, wabonyeza, lazima uteremke. Sasa kama nyinyi wenye kuandaa saa 6 ya usiku mpaka alfajiri utajipanga. Hii ndio ndoa ya muta, na ndio ikawa haifai. Na wale wapiga unduru huku wakasema yafaa, hebu wewe mwambie tu, mwambie bwana, nipe na mimi ndugu yako nusu saa tu nitakuletea mwenyewe, atakubali? Lakini wewe ndio unaambia mimi hata darasani, ustadh, nataka uniozeshe ndugu yako, nitaona fakhri kwangu mimi. Lakini mwambie mimi nitaka ustadh, nataka unipe ndugu yako nipige muta leo, ni wajua niko hapa, kesho nenda zangu Nairobi, nipe kwa leo tu ustadh. Wewe niambia mimi niozeshe ndugu yako wewe, kisha kesho leo leo usiku ukimaliza muate, lakini hukunambia mimi nataka ndugu yako nilale naye asubuhi ni muate, sitokubali hilo. Lakini nia yako wewe pengine wataka kumuonesha tu huyu ustadhi, ngoja nikuoneshe na mimi, umuoe ukhti yake usiku umuate, hakuna neno, ndoa itaswihi. Lakini la, wewe wasema swa mimi fulani nimejiozesha wewe kwa muda wa usiku mmoja masaa 12, yani baada ya masaa 12 mimi kwa muda wa siku 2, kwa muda wa wiki 2, kwa muda wa miezi 2, kwa muda ya miaka 2. Hii haifai. Zamani ilikuwa ni halali, lakini baada wakati wa fathi Khaybar, baada ya kufutahiwa Khaybar, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliharamisha ndoa kama hii, aliharamisha mpaka leo na ni haramu. Na hata hao mashia ambao kwamba wao husema si wote wakubaliana, lakini pia kusema tu kufanyiwa wao hawakubali. Hakuna kubali yao Shia umfanyie ndoa yake hayo. Mwambie we Shia yote, mwambie basi wewe nipe sister yako mimi nusu saa tu.
Nipe wewe kiasi cha uko, si uko Leta House hapa, nipe hoyo wewe kiasi cha kwenda kuswali, ukirudi hapa hapa garini. Manake ndoa ya muta haitaki hata wali, yeye mwenyewe mwanamke tu akwambie mimi nimejiozesha wewe. Yaani wewe na mwanamke mkikutana lodging ndio yamekwisha. Ona, angalia hela ndoa hiyo jamani, hiyo ni ndoa. Tahadharini bwana, huku kuna na kuzaa. Kwa hiyo ikiwa utaoa usitaje wakati utaozeshwa kama namna mimi kuozesha. Mimi najua kwamba pengine ukiondoka utaondoka na mtoto wangu, lakini kumbe wewe katika nia yako, nikiondoka bwana kila maji yatafuata ndia yake. Hapo ni wewe na nia yako, lakini ndoa yasihi. Twende swala la pili.